Peter Mbando. Nimekuja kama mwasilishi kwenye masuala ya malengo endelevu na upande mzima wa digital literacy, yani digital literacy ni jinsi gani sisi kama vijana tunatumiaje elimu ya digital ili sisi tuweze kuendeleza taifa letu katika nyanja mbalimbali. Kuna nyanja za kimaisha, kuna nyanja za ulinzi na usalama kwenye upande wa devices zetu hizi kama simu, TV na hata maisha tunayoishi kwa ujumla katika jinsi gani tunavyotekeleza malengo ya endelevu, na pia upande wa uchumi, kwa sababu dunia sasa hivi, angalia hata serikali yetu hii ya Tanzania inataka sisi vijana opportunity nyingi tuzifanye katika mtindo wa kidijitali, yani tuende na dunia ya utandawazi, ambapo kwamba itatusaidia sisi zile teknolojia ambazo zinatengenezwa. Hata vijana wengi ambao wanatengeneza fursa zile. Ukifuatia vijana wengi ambao wanatumia sehemu mbalimbali kama pale Buni, COSTECH pale, na vijana wengine wanatumia venture mbalimbali zile. Kupitia hizi kuna opportunity mbalimbali. Kuna wengine wanaomba fursa hata kazi. Sasa hivi unatumia ile nini? Ile portal ile ya secretariat ya ajira. Kuna kuomba shughuli mbalimbali za kimataifa, makongamano. Na hata hii kuja hapa hivi mimi nimeitwa kwa njia ya digital. Kwa hiyo nimeshiriki, nimekuja kuwasilisha ile jinsi gani mimi ninavyoelewa na jinsi gani ninavyozidi kujifunza, na naomba vijana wenzetu waendelee kujifunza kwa sababu kujifunza bwana hapaishi. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mwasilishi kwa kupitia hii OPCB, wameniita niwasaidie vijana wenzangu na tushirikiane katika kupeleka ile gurudumu kwamba tuendane na teknolojia kwa malengo mazuri chanya, sio kwa malengo hasi ya kuharibu, ni ya kujenga, ya kujenga kielimu, kifursa, changamoto tunazitatuaje kupitia teknolojia. Ukiachana na changamoto tu, pia kujenga hoja za kuwa na aina gani ya mfumo wa kidijitali ambao utatusaidia sisi tuweze kuendana na maisha ya uhalisia katika dunia sasa hivi. Bila hivyo teknolojia ikituache, na maisha hata masoko, hata fursa mbalimbali tutakuwa tumezipoteza au tutakuwa tumeachwa nyuma na nchi ambazo wenyewe wako haraka zaidi kuchukua fursa kupitia teknolojia au kutatua changamoto kupitia teknolojia, hasa kwenye agriculture, kwenye nyanja mbalimbali kama vile technology na nyanja mbali kiafya. Umeona sasa hivi kuna mitambo mbalimbali ambayo inatumia nini? Teknolojia. Lakini je, tuko salama kwenye mitandao? Hatuko salama. Wewe unatumiaje simu yako? Je, una uhakika simu yako au TV yako au chochote chombo kile cha teknolojia unachokitumia kiko salama? Hakiko salama. Lakini tujifunze tu jinsi vitu mbalimbali vichache ambavyo vitaweza kutusaidia sisi kuwa salama angalau basi, na kwa matumizi sahihi ya mitandao na sio kwa matumizi hasi. Na tuweze kusaidia pia na watoto wadogo wasiingie haraka, bali waelimishwe jinsi gani ya kutumia sahihi, hasa kwenye upande wa shule na kuelimika zaidi.
Naitwa Musa Raido, nafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali ambalo linaitwa Organization for Peace and Consensus Building, kifupi ni OPCB. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali pamoja na vijana kutoka taasisi za elimu na zisizo pia za kielimu. Tumekutana hapa kwa ajili ya program ambayo inaitwa Round Table Youth Peace Talk, lakini ni program ambayo tunaifanya, tunakutanisha vijana kutoka mashirika mbalimbali na kutoka katika sehemu mbalimbali, lakini kila mwezi tunakuwa na theme au dhamira tofauti tofauti. So dhamira ya mwezi huu ni vijana pamoja na masuala ya kidijitali. Tumekuwa na hii dhamira kwa sababu tunaamini vijana wengi kwa sasa fursa nyingi zinapatikana katika dijitali. Lakini pia tumekutana kwa sababu tumegundua kuna tatizo katika tafiti ambayo ilifanyika ya kuonyesha kwamba vijana wengi wanakosa fursa kutokana na changamoto tatu. Changamoto ya kwanza ni kwamba hawana uelewa mkubwa kwenye masuala ya kidijitali, lakini pia kuna changamoto ya kutokuwa na uelewa mzuri katika masuala ya ujasiriamali pamoja na masuala ya kujiamini. So tukasema tunawezaje kukutana kwa pamoja vijana kuweza kuangalia hii changamoto ya kutokuwa na uelewa mkubwa katika masuala ya kidijitali. So tukakutana, tukajadili kwa pamoja, lakini pia tuna maexpert ambao wanaweza kutuelekeza mambo mbalimbali kama vijana ambao wanaweza kutusaidia opportunities ambazo zinapatikana katika digital.
Tukaangalia pia changamoto zipi ambazo tunazo na kwa vipi tunazisolve kwa pamoja sisi kama vijana tuweze kuzipata fursa mbalimbali. So leo tumekutana vijana tusiopungua 40, lakini kila mwezi tunakutana vijana tusiopungua 50. Kwa siku ya leo tu idadi kidogo imepelea. So aim kubwa ni hiyo kwamba tuhakikishe tunakuja na mikakati ya pamoja, tunawezaje kuondoa hii changamoto ya uelewa mdogo kuhusiana na masuala haya ya kidijitali. Kwa sasa kwa sababu tumeanza kutekeleza hii program kuanzia mwezi uliopita, maana hii ni mara ya pili, lakini tuna mikakati ya kuwafikia wengi zaidi kwa kutumia program zetu zingine. Kwa mfano tuna program ambayo tuna klabu za amani na maendeleo katika vyuo vikuu, lakini sio tu vyuo vikuu, tunahitaji pia kufikia jamii kuweza kupitia hizi program za amani na maendeleo. Tunakuwa na vijana, tunakuwa na platform ambapo tunazungumza. Hatuzungumzii tu masuala ya fursa peke yake, isipokuwa tunazungumzia changamoto ambazo zimefanyiwa tafiti, na sisi kama vijana changamoto hizo nyingi zinatugusa sisi vijana, na sisi kama vijana tunaweza kuwa na mawazo gani katika kuzisolve hizo changamoto, lakini pia tunaweza kuchukua mawazo kutoka kwa watu gani mashuhuri au watu ambao wanauelewa zaidi katika masuala ambayo yanatutia sisi changamoto. So tutawafikia vijana wengine ambao si wa Dar es Salaam, wanapatikana sehemu zingine, lakini kwa sasa tumeanza Dar es Salaam na tutafanya kwa Dar es Salaam ndani ya miezi 6. Baada ya hapo tuta expand kwenda katika mikoa mingine.
Naitwa Gilda Given, ni mwandishi. Kitabu kipya kabisa kimetoka mwaka jana mwezi wa 12, kinaitwa Inflammable Mindset: The Art of Critical Thinking. Ila leo siko kwa ajili ya kuongelea kitabu. Nimekuja katika kongamano la OPCB ambapo inahusika na masuala ya digital literacy pamoja na youth peace while we are living in this kind of world ambayo ina masuala ya information nyingi nyingi kuhusiana na masuala ya social media na kila kitu. Kwa hiyo kitu ambacho nilichoombwa niongee hapa ni kuhusiana na masuala ya digital literacy na jinsi inavyo relate na masuala ya mental health. Kama tunavyofahamu katika sasa hivi kwamba tupo katika dunia ambapo ulimwengu yani umeenda kama vile kidigitali, lakini pia nyuma ya pazia kuna vitu vingi ambavyo youth wanakuwa wanavipata au vijana wengi wanakuwa wanavipata kulingana na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatoka katika mitandao. Kwa hiyo unakuta kwamba kila mtu ana ile control ya taarifa, yani ana uwezo wa kupata zile taarifa mikononi mwake bila kuenda sehemu nyingine yoyote kwa kupitia simu yake. Kwa hiyo hivyo vitu vingi vinavyokuwa vinasababisha kwamba ile mental health inakuwa haiko katika wellness, ila inaenda katika mental illness. Kwa hiyo mimi somo langu leo lilikuwa tu kwamba kuambia watu kwamba kuongea na vijana wenzangu kuweza kugundua kwamba hawahitaji watu wengine kutoka katika mitandao au vitu vingine katika au information zingine zozote katika mitandao ziwaambie kwamba wao wana ile self worth au wana ile kupata ile ujuzi au kupata ile self esteem ya kuweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kwamba kila kitu kinatakiwa kuanzia na wao, na kwenye swala la kuchagua information katika mitandao waweze kwamba kutambua kwamba kuna information ambazo ni nzuri na information ambazo ni mbaya. Kwa hiyo wanatakiwa watu ambao kuchagua kwamba wachukue kile kizuri na kile kibaya waachane navyo. Tunatakiwa tuchukue information nyingi, tuchukue taarifa nyingi, sawa, sio tatizo. Na pia tuna knowledge ambayo tumetoka nazo shuleni, tumetoka nazo sehemu mbalimbali, sawa, sio tatizo. Lakini jiulize mwisho wa siku kwamba unafanya nini na hivyo vitu ambavyo ulivyo navyo sasa hivi. Mimi nadhani ndio swali langu kubwa sana ambalo naenda kwa kijana ambao ananiangalia sasa hivi. Na katika kitabu changu Inflammable Mindset: The Art of Critical Thinking, kuna kitu ambacho nimekiandika huku ambao ni vitu vitatu vinavyotuweka sisi vijana tuwe stuck, yani tusiendelee au tusiende kwenye vile vitu ambavyo tunataka kuviishi. Maybe unataka kuwa mwandishi kama mimi, au unataka kuja kuwa mwongeaji kama mimi, au unataka kuja kuwa trainer, unataka kuja kuwa mwandishi wa habari, football player, unataka kuja kuwa daktari. Lakini kuna vile vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatu hold back, yani unakuta haufanyi kile kitu ambacho unataka.